Cha msomi mmoja kwenye kitabu chake Asira, Abul Hasan an-Nadawi alieleza kisa kimoja cha kupiga mfano wa dharura sisi kushikamana na mafunzo ya imani ya kumwamini Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapiga mfano wa wanafunzi walohitimu masomo yao na ikafika siku ya kupewa vyeti vyao vya elimu. Kwa furaha ya kufaulu na kutoka katika mzigo ule wa kusoma, waliamua kutembea sehemu ambayo itakuwa ni ngeni katika maisha yao, hawajawahi kutembea. Kwa bahati mbaya, wanafunzi ndio hawa Nairobi, kwao hakuna bahari. Wakaamini wakatembee kosti baharini kule. Wakasafiri mpaka walipofika, wakakodisha meli ili iwatembeze au boti liwatembeze kule baharini. Wako ndani na safari yao ya raha, kwa kuwa wametoka freshi kwenye elimu, mazungumzo ya kielimu. Ikafikia wanamuuliza maswali yule kapteni ya kielimu. Kila mtu kwa fakalti yake auliza maswali ya elimu yake, lakini yule nahodha hakusoma. Elimu yake ni kuendesha lile boti peke yake. Analoulizwa asema sijui. Kila akiulizwa hajui. Mambo ya sayansi zero. Akiulizwa mambo kila anachoulizwa hesabu negative zero. Anachoulizwa yeye hajui. Wanafunzi kwa kauli moja akamwambia mzee, asema ndio wasomi. Wakamwambia umepoteza 50% ya umri wako wewe. Life yako 50% imeenda na maji kwa sababu huna elimu yoyote. Yule mzee wa Kiswahili kule mwambao, jibu likawa ni majaliwa yangu. Majaliwa. Amejaliwa hivyo. Lakini safari yaendelea, mara upepo mkali ukaanza, mawimbi makubwa. Wanafunzi mara ya kwanza kuingia baharini wakawa na sheki mpaka masikio. Ikafika mahali mzee akatambua nitakomboa hapa. Akawauliza wasomi, ndio wafikiri watapewa usaidizi fulani. Akawaambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akawaambia mmepoteza 100%. Kama hamujui kuogelea, utakwenda na sayansi zako hapo. Bahari haitaki sayansi wala hapa ni kuogelea. Hujui kuogelea? Kwa hivyo madamu hamjui, afadhali mimi 50%, nyinyi mmemaliza yote. Mfano huu aupiga kuonyesha utakavyoishi duniani na urembo wako, uishi na mali yako, uishi na elimu yako yote na ujuzi wako wote, kama huna maisha ya imani, huijui imani ni nini, huyajui mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umekufa maji katika dunia hii.